Agizo jingine ni linahusiana zaidi sasa na mazingira. Dodoma yetu kama mnavyofahamu, kwenye masuala ya hali ya hewa, Dodoma tunahitaji kuifanya kuwa ya kijani. Uwepo wa Dodoma leo hii ambayo ni rafiki kwa watu kuishi inatokana zaidi na uwepo wa miti baadhi au michache iliyopo. Kwa tunaingia kwenye kampeni maalum ya upandaji miti katika jiji la Dodoma ili kutunza Dodoma yetu ipate hewa safi, mvua nyingi na kuvunja upepo wa vimbunga ambavyo unatokea mara kwa mara. Hivyo basi naagiza kuanzia tarehe ya leo, tarehe 13 ya mwezi wa 12 2018, kila familia ipande miti mitatu. Kila familia ya Dodoma iwe na miti mitatu. Sasa utachagua mwenyewe. Ikikupendeza miti yote ya kivuli sawa. Ikikupendeza miti yote iwe ya matunda sawa. Lakini lazima tuwe na miti mitatu katika kila familia. Mti wa baba, mti wa mama na mtoto au watoto. Lazima iwepo. Na kwa kuanza hivyo mimi nimeanza na mfano. Ipo mingine nimeshapanda. Lakini hapa nina mwembe na nina mti huu unaitwa Fiesta. Hii miti inasaidia sana kupata kivuli. Lakini huu unaitwa mti maji Dodoma. Kwa mti huu ukiupanda kwa Dodoma haupati shida sana ya kumwagilia. Kwa hiyo wewe ukishaupanda utengenezee mazingira mazuri ya kulindwa, usiliwe na wadudu na watu waharibifu ama mizao. Lakini vile vile kwenye maeneo ya barabara tutakuwa na taasisi maalum ambazo zitapanda pembezoni mwa barabara zote za Dodoma, tutapanda miti hii. Lakini miti hii itakuwepo pamoja na aina hii ya hii mti, mifiesta hii, ambayo inasaidia zaidi kwa kivuli. Lakini hatua nyingine nyumbani, tusipende tu miembe ile na mibuyu leo tunafaidika, lakini waliopanda ni babu zetu. Tunajisifu nini? Lazima na sisi tupande miembe kama babu zetu walivyopanda maembe mengi, zaidi ya 90% leo tunakula walipanda babu zetu. Sasa kwa Dodoma lazima tuwe na miti mitatu, mti mmoja wa matunda, miti miwili ya kivuli. Hata ukipenda kuweka wa mbao, lakini wakati unapofika sasa wa kuja kukagua miti yetu, lazima utuonyeshe miti mitatu iliyopandwa kwa wakati huu wa kuanzia tarehe 13 mwezi wa 12 2018. Na siku maalum ya kufanya operation hiyo ya kaya kwa kaya na wenye viti wa mitaa wote. Hili ni agizo na jiji la Dodoma. Mamlaka zote zinazohusika ikiwemo watu wa misitu pamoja na mazingira jiji la Dodoma, tutatoa utaratibu katika ofisi ya mkuu wa wilaya namna gani operation hii itafanyika kuhakikisha kwanza miti inapatikana kwa wingi. Na tumewatembelea vijana mbalimbali ambao kuna vijana chapakazi pale, tumejaribu kuona kwenye hayo maeneo wanapanda miti hii, lakini miti inakuwa mpaka pale wamepanda mpaka inazeeka, hakuna mtu hata ambaye anakuwa na interest ya kuweza kupanda miti. Kwa hiyo hili tunalisimamia kwa sababu tunajua faida ya miti kwa Dodoma itasaidia uwepo wa mvua, itasaidia hali ya joto kutokuwepo kama Dar es Salaam ilivyo, inasaidia kivuli, inatuongezea hewa ya oxygen na kuua hewa ya ukaa. Kwa hiyo miti hii inasaidia kuua hewa ya ukaa, carbon dioxide. Lakini vile vile miti ni dawa, miti ni chakula, miti ni mbao ambazo tunazipata, vingine tunatengeneza furniture, lakini inatusaidia, wengine tunazikwa kwa majeneza yanatokana na miti. Vitanda vyetu vimetengenezwa na miti, furniture, kila kitu. Miti ina faida kubwa na ni rafiki kwa binadamu. Kwa hiyo agizo hili linaenda pia kwa shule za msingi kuweza kuhakikisha shule zote za msingi zinapanda miti isiyopungua 200. Shule zote za msingi zitapanda miti isiyopungua 200. Hiyo ni awamu ya kwanza. Shule za sekondari zitapanda miti isiyopungua 200. Katika kila shule, sio shule zote kwa ujumla, katika kila shule. Lakini vyuo vikuu vile vile, kwa vyuo vya kati hivi, kwa maana ya VETA na nini, vitapanda miti 500, isiyopungua 500. Kwa vyuo vikuu vyote tulivyonavyo Dodoma, zaidi ya vyuo 5 au 6, navyo vitatupandia Miti 1000, isiwe chini ya idadi hiyo. Utaratibu utawekwa vizuri na ofisi hii kuweza kuratibu, kuweza kuhakikisha kwamba sasa Dodoma tunaifanya kuwa ya kijani. Katika upandaji wa miti tutazingatia maeneo ambayo yanapaswa kupanda miti. Watu wa jiji na waagiza waanze kuainisha maeneo ambayo yanahitaji kupandwa miti, lakini vile vile TANROADS na TARURA kwenye hifadhi za barabara waweke mpango mzuri wa kutuelekeza maeneo gani ambayo yanahitaji kupandwa miti kwa sasa. Kwa hiyo katika miti, barabara zetu zote lazima ziwe na shade za miti kwa pembeni ili iweze kupangwa, na itapangwa kwa kufata kabisa mpangilio maalum ambao utakuwepo. Hiyo itapendezesha jiji la Dodoma, lakini pia faida zake kama nilivyosema, miti pia ni wind breaker. Itakata vile upepo wa kimbunga ambao umekuwa ukitokea hapa Dodoma, lakini pia utakuwa ni rafiki kutuletea kivuli na kuleta mvua. Na kwa hatua nyingine, taasisi zote za serikali na za umma nazo tunazipa hamasa hiyo hiyo kwa kufuata utaratibu wa kisheria. Tutapelekea barua kuweza kuomba ama kuagiza kwa zile ambazo nina mamlaka nazo. Kwa zile ambazo sina mamlaka nazo nitaomba. Kwa zile ambazo nina mamlaka nazo naagiza kuweza kuhakikisha kila taasisi ya umma nayo inapanda miti 1100 katika kila taasisi. Kama ni TRA nao watuonyeshe miti yao 100 iko wapi. Badala ya kutoka kwenda kufanya mazoezi, tunafanya mazoezi, lakini mazoezi pia siku hiyo yatabadilika, pengine iwe katika upandaji miti. Na wale ambao hawatatekeleza hili, tutachukua hatua kali za kisheria, kwa sababu ni agizo halali na ambalo tunaunga mkono jitihada ya Rais, makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na wizara yake husika, ofisi ya makamu wa rais mazingira, ambao wamekuwa wakihamasisha kila nyakati kuweza kuhakikisha kunakuwa na utunzaji wa mazingira, lakini pia upandaji miti, ikiwa ni pamoja na mamlaka ya mazingira Tanzania. Kwa kufikia Januari, zoezi hili kuanzia hivi sasa tarehe 13 mpaka kufikia mwezi Januari ndipo tutapanga hiyo operation ya kuweza kuanza kukagua, kuhakikisha kwamba tunakagua kila eneo. Na katika kukagua hilo, agizo jingine ambalo linaenda sambamba na la miti mitatu ni kuwa na vyoo bora maeneo yote ya biashara, maeneo yote ya makazi, ofisi. Tutakagua mpaka ofisi za umma kuhakikisha vyoo vyao viko wapi, drainage system iko wapi, lakini pia maji taka yanaenda wapi na mifumo ya maji safi katika jiji la Dodoma. Hivi vyote tutavikagua. Kwa hiyo tunapopita kukagua miti mitatu, tunakagua pia choo. Nyumba ni choo. Kampeni ya nyumba ni choo mmeisikia kila sehemu, na Dodoma hivi karibuni tarehe 12 ama 14, tarehe 14 tutaenda kuzindua hiyo operation. Nyumba ni choo. Tutapita kila ofisi ya umma, kila kaya kwa maana ya households, kuhakikisha tunakagua miti mitatu pamoja na choo bora. Kwa ambaye hataweza katika miti mitatu, ili upone sana kuepukana na nani utaratibu wa sheria. Hii miti nimeongea na wale vijana wapo wako tayari kujitolea, ni shilingi 1000 moja, ukiacha huu wa mtunda ambao umefika shilingi 2000. Sasa kama hautaweza kutupa hii, utatulazimika kutupa kwa kila mti mmoja shilingi 15,000. Ili sasa sisi tutatafuta vijana wa mgambo wengi tu ambao hawajaajiriwa, tutatafuta vijana wa JKT wengi ambao hawajaajiriwa, ili wakusaidie wewe kukupandia mti nyumbani kwako. Kwa hiyo utalipa hiyo fedha kwa utaratibu ambao tutauweka bila kuvunja sheria, taratibu na kanuni na katiba ya nchi. Tutaweka utaratibu huo vizuri ili kuweza kuhakikisha hatumuonei mtu na tutazingatia sheria nyakati zote. Kwa hiyo ni bora sasa wewe uweze kupanda. Na katika kupanda hii miti, ndugu zangu, haihitaji uchawi. Hili unaweza kuona ni kopo la maji ambapo unaweza ukiona kama we ni mvivu kumwagilia, panda mti wako, umeshauweka kwenye ardhi, weka kopo kama hili, afu lichomeke kwenye ardhi, lielekee kwenye mzizi wa mti. Ukishalichomeka hapa, huku ukiweka maji, huku umetoboa vitundu vidogo. Hivi vitundu vidogo vitakuwa vinafidi chakula kwenye huu mmea. Kwa hiyo maji hama ukiyaweka kama ni lita 1.5 kwenye hili dumu ni lita 1.5. Ukichimbia mti alafu ukachimbia na hii kidogo ukaweka, alafu maji ukayaweka huku, yatakuwa yanatoka kwa maana ya tone kama drip irrigation kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii inaweza ikakaa hata wiki 2 au 3. Kwa hiyo lita 1.5 unaweza ukaufidi mmea kwa zaidi ya wiki 2 au 3, kwa maana itategemea na tundu ambalo umelitoboa katika upande huu. Kwa Kwa hiyo wakati mwingine ni sayansi ndogo tu ambayo itahitaji kuna nini, na unaweza kumwagilia mara moja kwa mwezi kwa utaratibu huu. Pengine ukaongeza chombo zaidi, badala ya lita 1.5 ukaweka la lita 5 na ukaliweka na maji pale na tundu dogo. Kwa hiyo hivi vitu vinawezekana. Dodoma ina miti, tusije tukasema kuna ukame ni upi Dodoma. Kama water table iko chini, ndani ya futi 10 unaweza kupata maji chini ya kuchimba. Ukame uko wapi Dodoma? Kama tunaweza kupata conventional rainfalls ambazo zinakuwa ni flash floods, lakini pia ni heavy na stormy rainfall zinazonyesha Dodoma katika nyakati tofauti tofauti, katika milimita 500 hadi milimita 800 za mvua ambazo tunazipata Dodoma kwa kipindi cha Disemba kwenda mwezi Novemba, Disemba, lakini vile vile Aprili na Mei. Mvua ipo na maji yanapatikana Dodoma. Idara ya maji imegawa maji kila sehemu, tunaoga tunapata maji ya bomba. Mabwawa yapo, visima vipo vya kujichimbia watu. Kwa hiyo hakuna sehemu ya kusema kwamba mtu atasema hakuna maji. Miti inapatikana, maji yanapatikana, ni lazima sasa tutekeleze wajibu huo.